Kocha Zuberi Mkalaboko, habari yako?
Bwana safi, mambo vipi?
Uko vizuri?
Niko fresh.
Bwana, ulisikia taarifa ya mwekezaji wa wekundu wa Msimbazi Mohamed Dewji, taarifa ambayo imeleta sintofahamu mpaka hivi sasa, ulisikia? Lakini
Nimesikia taarifa lakini pia muda ambao ameupata Mohamed Dewji kuzungumza na wanasimba na mengi akieleza namna ambavyo amewekeza kwenye timu na vile ambavyo thamani ya timu ipo, lakini Mo ndio anayedaiwa na Simba, sio kwamba Mo anaidai Simba, kwa sababu uwekezaji unataka faida kila upande. Kwa yule ambaye amekupa rasilimali uwekeze, lakini kwa wewe uliyewekeza unufaike. Sasa lolote analolisema isionekane upande mmoja unaumia, na yeye pia kuna mahala anadaiwa na upande. Mo kuanzia timu za vijana, wanawake mpaka Simba, na yeye ananufaika nazo kwa sababu ya udhamini ambao anaufanya. Lakini Mo pia mafanikio yote ya Simba na yeye yuko nyuma yake. Lakini tunajiuliza pia hiyo thamani ya bilioni 87 ambayo kaiwekeza Simba, maana yake ndio hiyo inyima mafanikio Simba ambayo tunaona hawana sasa. Kwa nini? Simba wanahitaji ubora, klabu bingwa kupata ubingwa au shirikisho, wanahitaji sasa ubingwa wa NBC. Sasa kwa hesabu ya milioni 87, tafsiri yake ni kwamba kwa uwekezaji huo Mo kuna mahala ongeze ndio kudaiwa na Simba ili waweze kufikia hayo malengo. Sasa kwa hapa Simba ilipo, sio kipindi cha kutoa sana maelezo ya changamoto, ni kipindi cha kutatua changamoto. Mo ni kama mtu mwenye mafua kumnusisha manukato. Simba wanahitaji ubingwa, Simba wanahitaji timu shindani, Simba wanahitaji kupambana na timu zingine, Simba wanahitaji ubora wao Afrika Mashariki, Simba wanahitaji ubora wao Afrika. Hayo ndio malengo yao. Nafasi ya tano nimetajwa tu, lakini malengo yao ndio hayo. Sasa wanafikiaje? Wanafikia hayo kama kuna kuwa na mipango madhubuti yenye mikakati ya wazi inaodili na changamoto zao, kuzigeuza fursa na kufanya timu ifikie hapo. Hayo yasipofikiwa itakosolewa timu. Ikikosolewa sio muda wa kuwaeleza wakosoaji nini kinakotea. Rekebisha makosa ili wakosoaji wasikosoe. Simba hairekebishi makosa ili wakosoaji wasikosoe. Isipokuwa yeye inakaa mnatumia muda mwingi kuelezea makosa, wakosoaji wayaone sio makosa. Na ndio maana kwenye timu yao kumejaa propaganda na kugawanyika. Wakiwa na matatizo hawayatazami matatizo kama yanatakiwa kumalizwa. Wanataka kuonyesha matatizo hayajaja kwa bahati mbaya. Matatizo yani ni kama hawakujitakia. Hii timu sasa hivi iko kwenye ushindani mkubwa. Wapinzani wao Young Africans, Azam, Singida Black Stars wamewekeza sana kwenye ubora wa vikosi ndani ya ligi hapo. Acha kwa kimataifa. Wao pia wanahitaji kuwekeza nguvu ili timu ipate matokeo. Msimu uliopita hawakupitia hatua mbaya sana. Waliwekeza, timu imefikia ilipofika. Pale walipofikia sio sehemu ya kuona hamna walichokifikia. Lakini wanachama wa Simba, maono ya viongozi kwenye matarajio sio maono yao. Mwanachama yote anaamini mafanikio ya timu ni kikombe. Ukianza kumwambia nafasi ya pili mtu hakuelewi. Ukimwambia sisi tumesajili, tumecheza sisi finali, mtu hakuelewi. Angalia, baada ya finali tu mechi ya dabi imewasaulisha kama wamefika finali. Kwa nini? Wangepata kikombe dabi ingekuwa bora zaidi kuliko finali. Tafsiri yake ni kwamba Simba watatue matatizo waliokuwa nayo kwa ufanisi, mikakati, uwazi na ushirikiano. Bahati mbaya hawafanyi hivyo, hawatendi hivyo, wanakosea sana. Lakini nani anakosea? Ni viongozi wao. Wakilaumiwa hawatafuti njia za kumaliza malalamiko, na wao wanaingia kulalamika. Mo alikuwa na wajibu wanaolalamika, lakini angeangalia msingi wa malalamiko wala asingeingia kwenye huo mtego wa kuwajibu wanaolalamika. Tafsiri yake wanajitengenezea ugumu katika utendaji wa kazi zao. Hiyo ndio shida ambayo naitazama kwa Simba.
Umesema na wajibu wanaolalamika, yale malalamiko tuliokuwa tunayasikia kwa baadhi ya wanachama wakiitisha place, ndio Mo ameenda kuwajibu.
Ndicho hicho, kwa sababu kuna watu walioji hela hatoi. Watu sio wanasema hela hatoi, hela asiyotoa hazitoshi. Hela anatoa hazitoshi. Kwa mfano ukichukua bilioni 87 ukigawa mara miaka 8 hii ni bilioni 12 kila mwaka. Hii timu sasa hivi ina mahitaji ya bajeti ya zaidi bilioni 20. Timu zetu hizi sasa hivi bajeti za usajili inabidi zipande. Kwa mfano Young Africans msimu uliopita ni bilioni 3.5. Safari hii wanakadiriwa watakafika bilioni 10. Mikataba watakaoongeza kwa wachezaji wao ndani na wachezaji wapya wanaowaleta. Sasa lazima timu isogee. Simba wanasema usajili wao ni bilioni 7. Sawa. Usajili unaweza kuwa bilioni 7, ni fedha kubwa. Lakini umekuleta quality? Inaweza kuwa ni quantity. Umeleta idadi ya watu wengi kwa milioni 200, 200, 150, lakini ukakosa quality. Mtu akatumia bilioni 3.5 akasajili wachezaji bora ikapata mafanikio.
Sasa wakati mwingine tunapenda kutoa mifano ambayo hailingani. Oh, mbona timu fulani imetumia fedha nyingi, lakini imetumia fedha nyingi katika mazingira gani? Kwa hiyo tatizo la Simba Mo analijua, ila hajui namna ya kulimaliza. Simba wanataka vikombe. Vikombe lazima vije na mpango wa short run au serious football project. Wekeza fedha, wachezaji bora, timu bora, wakupe makombe. That's a big game players, wachezaji wakubwa wenye matokeo makubwa watakupa makombe. Ukileta wachezaji wa standard ya kawaida, wenzako wakaleta wachezaji bora, utapata wakati mgumu. Ndio maana hata ukitazama mechi za dabi hizi tano wanazolalamika, hakuna mahala unaweza ukaona haya utazungumzia ubora wa Yanga. Mechi tano za dabi zote ni ubora wa Yanga. Wala sio Simba wamefungwa vibaya. Simba mechi tano zote za dabi zinatokana na ubora wa Yanga. Wachezaji bora wao, viungo bora wao, timu inacheza vizuri hiyo. Unawezaje kusema unaweza kushindana na timu ya namna hiyo? Kwa hiyo Simba kipimo chao ingekuwa mechi tano bora za dabi. Wanazijibuje? Waje na kikosi bora ili washindane na wale Yanga. Lakini huwezi kushindana na Yanga ambao wao wametulia sana kwenye mikakati na uwekezaji. Nyinyi mnataka kubishana kwenye kuelezana nimetumia kiasi gani. Wenzenu wanawekeza, nyinyi mnabishana mmetumia kiasi gani. Hiyo itakuwa ngumu. Na hii ni kukosa mafanikio kwa sababu uwekezaji wanaofanya haulingani na wanaofanya upande wa pili wenzao. Wamewekeza kwenye kutafuta wachezaji bora, wamewekeza kwenye mikakati ya kusikilizana, wamewekeza kwenye kutatua changamoto. Yaani Yanga sasa na moshi wa sigara kwa mtu asiyevuta. Ukimkera anahama. Yanga wakifeli hapa wanatoka wanatafuta options sehemu nyingine na solution. Hawakupata mafanikio ya kimataifa msimu uliopita, hawakupaniki, walijua tumefeli. Angalia usajili wanaofanya sasa, angalia utulivu waliokuwa nao na angalia malengo yao kwenye usajili wao. Maanake watulivu. Simba hatukatai. Wana vita kubwa. Ukiondoa michuano ya kimataifa kuna vita ya ndani. Na kudhihirisha hilo msimu uliopita klabu bingwa ilikuwa ngumu. Vigogo wote waliondolewa mapema. Kwa kunahitajika investment. Na wao hawakuwa na investment kubwa. Tazama idadi ya wachezaji ambao Young Africans wanaleta sasa na msimu uliopita. Walisajili wachezaji wa ndani wengi. Chama alicheza ligi ya ndani. Nilisema mimi. Wanaleta usajili wa ndani. Dube alicheza ligi ya ndani. Kama hawezi kuisaidia Yanga klabu bingwa. Tuliwaona Yanga wale. Tuliwaonya sisi wananchi. Walikasirika wakatutukana, akasema hawa usajili wao huu wa mafungu mafungu huu. Unaleta mchezaji mwenye experience ya NBC, huwezi kumkuta ni continental player. Unataka African classic player, mchezaji wa daraja la Afrika mwenye uzoefu wa kukupa makubwa. Lakini unaona kilicho walikwama, lakini kwenye ligi walitamba kwa sababu wachezaji wao walikuwa well experienced na ligi ya ndani. Wakina Clatous, wakina Dube, wakina Baleke, nafikiri walimwacha yule Isla. Lakini sasa hivi unapotaka kwenda kimataifa Young Africans lazima wawe na watu. Simba unapotaka kushindana ndani ya ligi na nje lazima muwe na watu. Ndani ya ligi kwa moto, nje kwa moto. Kwa hivyo waangalie hilo eneo. Nafikiri itawasaidia.
Kocha Zuberi, ukiangalia Simba wamefikia wapi kwenye kujenga timu mpaka hivi sasa?
Kwa sababu bado wana malengo ya kujenga, huwezi kusema wamefikia wapi. Kwa sababu kila mwaka wao wanapata nafasi ya kuendelea kujenga timu. Lakini kujenga timu kwa Simba kunatokana na mambo matatu tu. Wanafeli kwenye scouting nzuri ya wachezaji wazuri. Tafsiri yake wanajikuta kila muda wanarejea tena kutafuta wachezaji kwenye nafasi hizo. Wanaondoa wachezaji wengi. Safari tegemea watarudishe wachezaji kwenye nafasi. Sasa wanapata hasara. Ya pili wanavunja mikataba ya wachezaji. Pili wanabidi walete wachezaji wengine. Na ndio maana unataka kuta unatakiwa uondoe wachezaji, utajiri wa wachezaji wapya, uache wa mwaka jana. Tafsiri yake ni nini? Wanafeli kwenye mtindo wa usajili wao. Sasa hivi wana wastani kuacha wachezaji wasiopungua 5 mpaka 6. Wachezaji ambao walisajiliwa msimu uliopita. Hii timu ambayo haiendelei inabaki pale pale. Wenzao wanaongeza wachezaji. Juzi tulikuwa tunazungumza kuhusu Mudathir, Duke Abuya. Wameongezwa mikataba, positive contract extension wamefanya na Young Africans. Sasa wanaongeza ubora wao. Lakini wengine wana kila siku mnaanza upya. Haiwezi kuwa hivyo. Ndio shida.
Walisikika wakisema kwamba kwa afisa habari kwamba kocha Fadlu bado ataendelea kwenye kikosi. Haya yanayofanyika sasa hivi kutoa hizi thank you ni ripoti ya mwalimu, ukiangalia wewe kama mwalimu wa mpira pia.
Kusajili sio lazima asajili kocha. Kunaweza kuwa kuna wataalamu kwenye timu wakafanya usajili. Kocha akaja kufanya kazi na wachezaji kulingana naye alivyotazama, anaingia kwenye mfumo. Mfumo mpira umebadilika sasa hivi. Kwamba unasajili bila kocha, hapana. Ukisikia idara ya ufundi maana yake sio kocha peke yake, wataalamu, sporting director, kuna mascout na nani ambao pia wanafanya scouting mpaka aina ya kocha na aina ya wachezaji walioko kwenye timu. Kwa usajili kufanyika sio lazima awe kocha. Yanga sasa hivi wanasajili, kuna kocha pale. Wanasajili kwa kuangalia mahitaji ya timu na wana wataalamu wale mpaka Marekani wanafuatilia mwenendo wa mambo.
Hey, timu sasa hivi zina expertise ambao wanaweza kukaa wakashauri namna ya kusajili. Kwa hiyo kusajili sio lazima uwe na kocha. Unaweza kusajili wataalamu nao pia wakakuwezesha mpaka kupata kocha anayeendana na wachezaji uliokuwa nao. Iko hivyo.
Shukrani kocha Zuberi.
Asante sana, asante sana.